Mtu mmoja ameripotiwa kufariki huku wengine 11 wakiuguza majeraha ya risasi kutokana na makabiliano ya mwanzoni mwa wiki kati ya makundi hasimu ya kijeshi ya Somalia ambayo yalifanyika katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Gavana wa kaunti ya Mandera Ali Roba anaitaka serikali kuamrisha wanasiasa wa Somalia walioko katika kaunti yake waondoke haraka, kwani kuwekwa kwao huku kunahatarisha maisha ya wenyeji katika kaunti hiyo. Leila Mohamed ana maelezo zaidi.
Saa 48 baada ya milio ya risasi kutanda hewani katika eneo hili lililoko kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, wakazi sasa wanadai kwamba wengi wanafungasha virago, wasijui wanakwenda au itachukua muda gani kabla ya wao kurejea nyumbani. Wengi ambao wanakimbilia usalama ni kina mama na watoto ambao wanasema hawajapata usingizi tangu makabiliano ya Jumatatu kutokea. Gavana wa kaunti ya Mandera anasema kwamba watu 12 raia wa Kenya walijeruhiwa katika makabiliano hayo na wanatibiwa katika hospitali ya Mandera.
Mmoja wao amekufa akiwa hospitali. Leo tumekuja hapa tunataka kuuliza serikali yetu kama viongozi sisi tutasimama rasmi na serikali na mambo yote ambayo inaathiri raia inatuweka mahali pabaya ya kuweza kuangalia balance ya kusimama na serikali yetu na kuangalia maslahi ya umma ambao wametuchagua kama viongozi.
Gavana Roba anadai kuwa mambo yamekuwa yakitokota kwa mwezi mmoja sasa kati ya majeshi ya serikali kuu ya Somalia na ile ya jimbo la Jubbaland na kuharibika Jumatatu. Wakazi wameunga mkono ombi la kuitaka serikali kudumisha usalama wa taifa hili kama jambo la dharura.
Our security cannot be entrusted to a militia.
We refuse to accept that the interest of other external entities supersede that of our population. We therefore demand that our government expels these foreign forces from Mandera with immediate effect.
Mapigano ya Jumatatu ya makundi hasimu ya Somalia yametonesha kidonda katika uhusiano wa kidiplomasia kati ya Nairobi na Mogadishu, hasa ikizingatiwa kuwa Kenya na Somalia bado zinavutana kuhusu mzozo wa mpaka wa baharini. Leila Mohamed, NTV.